Na mashetani yoyote ambao mlikaa chini mkajua ataongea nini, haya nimeongea hayo, nimeongea hayo niliyoyaongea. Kitabu cha Mcha Mungu Kutoka Gerezani. Kitabu hiki sitakisambaza kwa watu, nataka kwanza kiwafikie watawala na wenye mamlaka, kwa sababu anasema Mbarikiwa, we, mambo yote ukishayaona unasema hadharani. Sasa hiki nataka kiwafikie kwanza, kiwafikie kwanza, wasome, waone kama kuna mambo ya akili ya kuyafanyia kazi, wayafanyie kazi. Lakini wakaa kimya, najua ni kitabu kitakachoonyesha pia kuna wanadamu tuliwahi kupita na tukaacha alama ya mapito tuliopita, tuliopigania ubinadamu kwa sura ambayo vizazi na vizazi vitakavyokuja vitaona kulikuwa na haja kuwemo binadamu kama hawa. Imeandikwa hivi katika kitabu cha Danieli 11 mstari wa 33. Biblia inasema, na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi. Hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Ni wakati gani huo? Naenda kusoma Luka Mtakatifu sura 21. Luka Mtakatifu sura ya 21 kuanzia mstari wa 12 ama mstari wa 12, 16 na 17. Luka 21 mstari wa 12, 16 na 17 ama mpaka 19. Nasoma. Imeandikwa, lakini kabla ya hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi na kuwapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu. Mstari wa 16 ikaandikwa kusema, nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafiisha baadhi yenu. 17 Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Jina la Yesu ni nini? Kwa nini mtachukiwa na watu wote? Na inawezekana Mbarikiwa anateswa kwa kukosa maarifa, lakini ni akina nani, wanaishi wapi, wako wapi, wanateswa kwa ajili ya jina la Yesu? Jina la Yesu ni nini? Narudia tena, inawezekana Mbarikiwa anateswa na anafungwa hovyo magerezani, inawezekana akauawa huko magerezani kwa sababu ya kukosa maarifa. Lakini ni wapi huko ambako kwenu muna maarifa, munateswa kwa ajili ya Kristo? Mstari wa 18 anasema, walakini hautapotea hata unywele wa mmoja wa vichwa vyenu, nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Naenda Warumi sura ya 8. Nafahamu kabisa inawezekana nateswa na kukutwa na yote nayokutwa nayo kwa sababu sina hekima, sijui kuwasilisha, sihubiri neno la Mungu, siyo mtumishi wa Mungu, whatever. Lakini ni wapi waliko watumishi wa Mungu wanateswa kwa ajili ya Kristo? Je, Biblia ni uongo? Na kwa nini tunaitumia ikiwa iliandika haya?
Nafahamu pengine wale ambao wanasema wanafahamu maandiko kwa jinsi ya roho, wenyewe kila andiko linalowapa wajibu au hatari fulani lazima walitafsiri kwa jinsi ya roho, lakini andiko lolote linaloonyesha baraka ama mafanikio au kupata kitu fulani, lenyewe linanyoka hivyo hivyo lilivyo, halihitaji kulitafsiri kwa jinsi ya roho. Na kitu ambacho kwa sehemu kubwa wazungu wamefanikiwa sana sana kufanya Waafrika kila lililo jema waliite ni kupigana vita kwa jinsi ya mwili au kimwili, na kila lenye hila, lenye unafiki, lenye ukatili, lenye roho mbaya wanaita ni kupigana vita kwa jinsi ya roho. Paulo katika Warumi sura 8 mstari wa 35 anasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki, ni shida, au adha, au njaa, au uchi, au hatari, au upanga? Mstari wa 38, Warumi 8:38 sema, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala aliyopo, wala yatakayokuwepo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kusema haya, natuma ujumbe kwa mashetani yanayokaa vikao vya aina yoyote, na hasa vikao ambavyo katika kukaa kwao jibu wanalolipata ni kwamba njia ya sisi kubaki salama katika ajira, katika vyeo tulivyo navyo, njia ya kubaki salama ni kuua tu ama kuwafunga magerezani watu wema. Nataka nitume tu ujumbe wa kwamba kwa hapa mambo yalipofika, yalipo hapa, kifo sio kitisho tena. Yaani kifo sio kitu tena cha kuona nimekomolewa, naweza kwa hili tutamkomoa, tutamchokonoa, tutapatia hapo sababu A, B, C, D. Kifo sio kitu tena ambacho ni kitisho. Kimsingi hata baada ya kifo cha mtoto wangu, kwa wenye uelewa wanafahamu, sikuongea undani wa mambo yenyewe yamekwenda kwendaje, mpaka uongo, udhalimu, dhuluma ilipokuja kujianika yenyewe. Inawezekana kwa tukio hili lilivyokwenda kwenda, wengi walijua ningeongea chochote kuhusiana na tukio hili. Sijaongea na mpaka leo hii ninakuhakikishia kwamba siwezi kunasa kwenye mtego wa aina yoyote unao mashetani ambayo wanaweza akawa pengine wametega anase hapa. Sitanasa kwenye mtego huo. Lakini nataka ifahamike tu kitu kimoja kwamba gereza ama kifo sio kitisho tena. Najua ndio maana nimeendelea kuvaa nguo hii ili kujizoeza, kwa sababu Naona ni kama maisha yangu mengi sana yatakuwa ya mateso, ikiwemo kufungwa gerezani pengine kwa siku nyingi. Na bahati mbaya sana nimegundua kwamba hakuna aina ya mtu anayeweza kunitetea ili kupunguza hatari zinazonikabili, kwa sababu njia pekee ya kunitetea ni watokee watu walio tayari kufa kwa ajili yangu, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia upendo kabisa kabisa inasema upendo na waachieni. Katika Matendo ya Yohana 15 mstari wa 12 na 13 anasema upendo ninaoachia ni huu, mtu awe tayari kutoa uhai kwa ajili ya rafiki yake. Mtu aende mbele ya wanaotaka kumuua mwenzake, aseme afadhali muniue mimi, afadhali mtuue sisi kuliko huyu, huyu hana hatia. Hilo jambo nimejua kwa sasa ni vigumu sana kumkuta mwanadamu, awe mhubiri, awe mtume, awe nabii, awe mchungaji, awe ajiita mcha Mungu. Ni vigumu sana kumkuta mtu aliye tayari kufa kwa ajili ya mtu mwingine. Mimi nimepoteza mwanangu, na inawezekana nitapata hasara ya watu wengi, nitapata hasara ya vitu vingi na hata maisha yangu, kwa sababu ya upendo nilio nao kwa watu wengine wasiteseke, ambao ndo kwa mujibu wa Biblia ni kwa sababu ya Kristo. Lakini pia nimefahamu kitu kimoja, ya kwamba hakuna kilio watakacholia watakaoumia kwa sababu ya kuteswa kwangu au kufungwa kwangu gerezani au hatari zitakazonikuta, ambacho kitayatisha mashetani yanayoratibu mipango ya kuwatesa watu wema, na yakiona ndo njia pekee ya kuwa salama kwenye vyeo vyao, kwenye ajira zao, ama kupata vyeo kwenye utawala na ufalme wa kishetani, ambao kwa sehemu kubwa na yenyewe kwa bila shaka yanaweza yakawa na hofu ya kwamba ikiwa itakuja kutokea haki ikatawala, tutatafuta pa kujificha na kila mahali pataonekana ni kama tumechuchumaa ama kujificha kwenye matembele. Kwa hiyo kwa vyote vile mamlaka ya kishetani na mashetani wanaopanga kuwatesa watu wema, kwa vyote vile wanajua njia pekee ya kuwa salama ni kufanya ubaya tena na tena, ni kuua tena na tena, ni kutesa tena na tena. Sasa nimejua, nimefahamu, na awamu hii nikiwa mahali ambapo siwezi kujua watu wengine wanasema nini. Kwanza nimefahamu hakuna kilio kitawatisha. Najua yani ni mijitu, ni mishetani ambayo kwanza wanavyolia wanaoumia, kuumia moyo inaumia, lakini nafika mahali naenda kunywa bia, naenda kufanya uzinzi, sema sasa tutafanyeje? Sasa maisha yataendaje? Na wenyewe wangepunguza tu, wangeacha tu. Hapana my dear, mimi siwezi kuungana na jumuiya ya udhalimu, ilo ufahamu, kwa sababu masharti tumeshapewa mara kadhaa. Barikiwa, hata sisi kuteseka kwako na kuumia kwako, na sisi tunaumia. Tungetamani tuungane, tuwe pamoja. Mimi niko tayari kuwa pamoja na mtu yoyote atakayepinga dhuluma, atakayepinga ubaya, atakayepinga uonezi. Niko tayari, yani ndio maana mtaniona popote. Chama cha Mapinduzi, kama ni kwenye mnakoita siasa, Chama cha Mapinduzi mkiniita mkasema tuna mkutano wa kupinga dhuluma, uonezi, mabaya, njoo utuombee, useme na neno hapa, nitakuja kwa muda mtakaotaka, bila kuzidisha hata sekunde moja. Vyama vingine au jumuiya zingine ziwe za kidini, taasisi nyingine yoyote itakayosema Tuna ajenda ya kupinga ubaya fulani. Mbarikiwa, tunaomba useme chochote, nitafika hapo, nitapinga ubaya kwa namna ambayo nitatamani ubaya huo ujijue ulivyo na athari. Kwa hiyo ile ya kutokea mahali ni kuchanganya dini na siasa, nishaisemea sana hiyo kwamba kama ni hivyo basi na wanasiasa wasikanyage kanisani, wasikanyage misikitini, kwa sababu na wenyewe sasa wanachanganya dini na siasa, na wakija misikitini au kanisani wasiongee lolote, kwa sababu wanachanganya siasa na dini. Sasa nafahamu ni kipropaganda cha kishetani na cha kipumbavu ambacho kimeendelea kwa miaka kadhaa, na sasa si kitu ambacho ni hata wale waliokuwa nakitumia sana wana ujasiri wa kukitumia kwa sababu kime expire kipropaganda hicho. Sasa nafahamu hakuna kilio, nitalia, watalia walio karibu na mimi, kitawatisha. Ni kwamba ni mioyo iliyo sugu sasa, ni shetani mijitu ambayo kwa sehemu kubwa inanufaika na dhuluma, inanufaika na dhuluma na mfumo wa dhuluma, mfumo wa wachache kupata, wachache kuona tu ndio wanaostahili kuwa kwenye nafasi fulani mpaka miaka fulani ifike. Si swala la wanafaa kiasi gani, ama hata wangefanya wiki moja, lakini watende jambo fulani ambalo mioyo yao haitawashutumu. Hapana, wanaona wanahitaji mpaka wamalize miezi kadhaa, miaka kadhaa, na kwa hapo watakaa hapo, watakaa hapo kwa damu ya kiwango chochote. Mashetani hao watakaa hapo kwa kilio cha aina yoyote. Mashetani hao watakaa hapo kwa malalamiko ya aina yoyote. Okay. Mimi niseme ni tofauti sana na pengine na ulokole ulioletwa na wazungu kwenye vyuo vya theolojia unaosema unapokuwa kwenye mateso usilie. Mimi natembea nyuma ya kina Paulo, ya kina Elia, ya kina Yeremia, ya kina Yesu. Natembea humo walipokuwa kwenye matatizo, walipopigwa, walipoumizwa, walilia. Wafuasi wao walipoona wako kwenye mateso, viongozi wao, watu wao waliwaombolezea, walilia. Kwa hiyo mimi nitakuwa tofauti kabisa na baadhi ya watu wanaonyesha tunakupenda, lakini sasa unapoteswa usilie. Unavyolia inaonekana wamekushika pabaya, yani ni kama watajifari. Mimi nitalia, yani pakiniuma nitalia, na wafuasi wangu nimewambia wawe wanalia tu, lakini sisi, mimi ni wale wanaolia wakiwa wanaendelea na moyo ule ule, mtazamo ule ule, makusudi yale yale. Mimi nitapinga ubaya kwa sauti, ikiwa nitaongea kwa sauti ya ubaya. Kujijua ni ubaya. Kama sitaongea, mwili wangu, tembea yangu, onekana yangu itapinga ubaya kwa namna ambayo mpaka watakao kuwa naona watasema, ona linaonekana tu halijakoma, linaonekana tu haliwezi kugeuka, ona. Na wakati huo dhamiri zikiwashuta na kujua huyu ni kati ya watu waliokusudiwa kuwemo duniani katika wakati wa dunia korofi ama iliyojaa maamuzi ya dhuluma na mateso na mauaji tu kwa watu wema. Sasa ni kwa namna gani? Soma Filipi Nasoma Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 20. Kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa vivyo hivyo, Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa ni kwa maisha yangu au ikiwa ni kwa mauti yangu. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kisikia kuishi ni Kristo, sio kuishi ni kusema Bwana asifiwe na kushika Biblia. Kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Kuishi Kristo ni matendo mema, matendo ya huruma, matendo ya kupinga dhuluma, uonezi, utapeli, wizi, ubaya. Huyo ndo Kristo. Kuishi ni Kristo. Kuishi ni tabia hizi, nitaishi kwa tabia hizi. Kufa ni faida. Kristo ataadhimishwa kwa maisha yangu, the way nitatembea, the way nitaonekana. Hata nisiponena, mwili utanena. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kwa mwili wangu, kwa maisha yangu, watu watajua yuko Kristo, yuko Mungu. Na soma maandiko mawili ya mwisho, anaweza akawa ya mwisho hapa. Funua Yohana, Funua Yohana, Funua Yohana sura pili. Akasoma maandiko kama 3-4 kwenye Ufunuo hapa, malizie hapo. Funua Yohana sura pili mstari wa 8 na kuendelea. Nasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umasikini wako, lakini utajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, ni Wakristo, ni wacha Mungu, ni watumishi pamoja nawe, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani, ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na alisikilie, na ashikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana madhara ya mauti ya pili. Nazungumzia kidogo hapo siku 10 za Mungu. Siku moja ya Mungu ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa hiyo Mungu aliposema utakuwa na dhiki siku 10, imebaki ni fumbo lake. Na nadhani mashetani na yenyewe hutaka kuonyesha kwamba ngoja sasa tukutese zipite siku 10 tuone Mungu wako kama atakuokoa. Come on, amka tu shetani. Mungu ahesabu unavyoweza ukahesabu wewe. Kwa hiyo unaweza ukajipimia kwamba walau ifike miaka 3 5, alafu lisiwe vile ambavyo ulitazamia kwa namna ambayo itakushangaza sana. Na wakati huo usijisahau, hata kama shetani wa aina yoyote na kaa kikao kwamba lakini tutaweza tu. Fahamu katika kitu kigumu, ni kazi ngumu sana kuiondoa haki duniani, kuinyamazisha haki duniani. Kama nilivyokwisha kusema na ndivyo nitakavyosema tena, utaondoka wewe, haki itabaki. Unaweza ukamwondoa Mbarikiwa, haki itabaki. Ufunuo 3 mstari wa 10 nasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, Mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujiria ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wa Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Wala mauti, wala wenye mamlaka, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala malaika hawatanitenga na upendo wa Mungu Baba. Katika kitu natuma ujumbe kwa mashetani, sababu kwa Afrika tuna mashetani ambayo walituwekea wazungu kwamba ndio mashetani, lakini kwa mimi, kwa sababu mnanifahamu ni mtu mwenye akili ya juu sana, nafahamu mashetani ni mijitu inayokaa inakula mahindi, inakula mikate, inakunywa chai, inakunywa bia, inakunywa soda, inazini, yani ni mijitu inakaa chini kupanga tunamuumiza nani, tunamdhuru nani. Na kama kulikuwa na kukabiri mashetani kwenye ulimwengu wa roho, ni kuwakabiri watu kabisa wanaokaa. Ilikuwa kuwakabiri watu kabisa wanaokaa kikao, wafanye nini watu kadhaa wapate madhara fulani au faida fulani. Ni watu, ni watu. Mashetani kabisa ni watu ambao wamejawa makusudi ya kuharibu, ya kuumiza. Sasa mimi najua mashetani yanasikia, yanasikia na yanategemea yasikie Mbarikiwa naongea nini. Basi naloongea ni hili. Sisi, mimi ni wale wanaoshika walicho nacho mpaka mwisho, na nitalia kama akina Yeremia walivyolia. Nitalia. Hebu ngoja nikusomee maandiko kadhaa ambayo Yeremia alilia, Ayubu alilia, Elia alilia. Nisome wawili watatu. Yesu alilia. Na uweze kufahamu kwamba mimi nitasimama na hao, sitasimama na upumbavu. Nasema usilie sasa, usilie sasa. Yani hapo naonekana umeshindwa. Kwenda zako. Mimi si mchi Mungu muhuni mliyemchukua kwa wazungu, ambao kila tukio jema mnalitafsiri kwenye ulimwengu wa roho ni baya, kila baya kwenye ulimwengu wa roho mnaitafsiri jema. Mimi jema ni jema, baya ni baya. Yeremia sura ya 7. Yeremia sura ya 7. Yeremia sura ya 20 mstari wa 7. Yeremia sura ya 20 mstari wa 7, lakini nisome tu wa 7 hapo kidogo, alafu nitarukia mwisho. E Bwana, umenihadaa nami nimehadaika. Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa. Kila mtu unidhihaki, maana kila ninenapo napiga kelele nalia. Dhuluma na uharibifu, kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu, na dhihaka mchana kutwa. Nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwako kama moto uwakao uliofungwa ndani yangu, ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Maana nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote. Rafiki zangu wote wananivizia, rafiki zangu wote wananivizia. Nisite husema, mshtaki, nasi tutamshtaki. Huenda akahadaika, nasi tutamshinda na kujilipiza kisasi kwake. 14. Na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. Na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari, akisema, umezaliwa au amezaliwa mtoto mwanamume.
akimfurahisha. Mtu huyo na awe kama miji ile ambayo Bwana aliangamiza, asijute. Na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri. Kwa sababu hukuniua nilipotoka tumboni, na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu na mimba yake siku zote. Nalitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona taabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu. Maombolezo ya Yeremia sura ya 5. Maombolezo ya Yeremia sura ya 5. Sura ya 5, kwa ajili ya muda nisome tu mistari ya mwisho. Yeremia anasema mbona, mstari wa 20 na 21, 22. Mbona watusahau siku zote na kutuacha muda huu mwingi? E Bwana, utugeuze kwako na tutageuka. Zifanye upya siku zetu kama siku za kale. Isipokuwa wewe umetukataa kabisa, nawe una hasira nyingi sana juu yetu. Hawa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wema sana kuliko mapopo yanayoishi sasa. Nilisomea kilio cha Yesu, kilio cha watu waliomfuata Yesu, lakini kwa wanaonifuatia kwa ukaribu wanafahamu wakati wa mateso na maumivu alipoteswa mtu wa Mungu alilia kwa sauti kuu tena. Watu waliokuwa karibu naye waliofahamu ni mtu mwema walilia, walimwombolezea. Uwe mwaminifu hata kufa. Ndio mimi. Mimi ni mwaminifu hata siku ya mwisho. Kifo changu kiwe cha mke wangu, kiwe cha watoto wangu, kiwe cha wale inaodhaniwa nawapenda sana na wananipenda sana, hakitanitenga na upendo wa Mungu Baba na upendo wa Kristo. Nataka tu nitume ujumbe wa aina hiyo, kwa sababu mimi nina uwezo wa kuwepo akaapo shetani na nikajua nalolipanga, nikajua kabisa kwamba sasa naona njia ya kumdhoofisha huyu, acha tuue sana walio karibu naye. After all, ufahamu ni Mungu tu anakuwa amekuruhusu, amewaruhusu. Zaidi ya hayo si jambo rahisi. Ukumbuke naongea na mashetani. Kumbuke naongea na mashetani. Kama kuna lijitu litashtuka, basi ujue ndio lishetani lenyewe. Naongea na mashetani yanayopanga, kwa sababu mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu hawezi kushtuka, hawezi kuwaza kuua wenzake ili atulize mambo, ili apate ajira, ili apate cheo, ili abaki kwenye cheo. Hakuna isipokuwa mashetani. Naongea na mashetani. Kwa hiyo kama kuna atakayeshtuka ajue ndo shetani mwenyewe. Kama kuna mtu atashtuka, kwa sababu shetani naye pia anajulikana kupitia tabia za watu wote wenye makusudi ya kuleta madhara, kujipatia ulaji wenyewe, kujipatia maisha wao wenyewe ndo wapate faida, wengine wapate taabu. Hizo ndo tabia za kishetani, na hao waweza kuwa mashetani wenyewe. Kwa wenyewe ukishagusa shetani baba yao lazima ushtuke. Nini? Unamuongelea nani? Shetani. Namuongelea shetani. Shetani. Ah, bado umetaja watu shetani. Wote wenye makusudi mabaya ni mashetani. Kwa hapa na hapa taarifa hiyo ya kwamba mimi ni wale walio waaminifu hata kufa. Kifo wala mauti sio pigo tena. Wazeni jambo lingine, sio pigo tena kabisa kabisa. Wewe jua tu. Na pia hakuna uovu utakaojificha wakati wote. Fahamu imeandikwa, mwisho wa ubaya ni aibu. Yaani, na kwa bahati mbaya, kwa kadri unavyofanya ubaya, kwa kadri unavyofanya ubaya, unaona njia ya kuficha ubaya wa nyuma ni kufanya mwingine. Utafika mwisho tu brother, utafika tu mwisho sister, utafika tu mwisho, utaona mbele hakuna njia. Wewe jua tu mwisho wa ubaya ni aibu. Huyu anayesimama kuongea na wewe, huyu ndiye mwenye upendo wa kweli, anakuambia pamoja na ubaya wote ulioutekeleza, uliousimamia, uliouona ukashindwa kuuzuia, ukashindwa kujiuzuru nafasi fulani. Utakuja kufika mahala ukajuta kwa nini uliwahi kuwemo duniani. Sababu hapa moja ya kitu ambacho shetani amesaidia sana kufunika fahamu za watu, anayeona ubaya ukitendeka anajua hahusiki. Anaona ubaya ukitendeka na haendi kuweka mkono wake pale kwamba hapana, afadhali muniue mimi, afadhali nipoteze kazi. Huyo anaona hahusiki. Anayetekeleza ule ubaya anaona hahusiki, anaona ametumwa tu, ameelekezwa tu, ameagizwa tu. Anayeagiza anaona sio yeye, yeye anaagiza ni makubaliano ya watu fulani, ya mashetani fulani, ya kikundi fulani. Sasa Ufunuo 14 mstari wa 13 anasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Nataka toe taarifa hiyo na mashetani yoyote ambao mlikaa chini mkajua ataongea nini. Haya, nimeongea hayo. Nimeongea hayo niliyoyaongea. Hatuzana tagusa na pale, nifuatilie vizuri. Ni mtu mwenye akili kubwa sana, kubwa sana. Fuatilia vizuri hata huko nyuma. Sikuingia kwenye ule mtego kirahisi mpaka yalipojiweka wazi yenyewe. Hata hapa siwezi kunasa kwenye huo mtego kirahisi, siwezi. Kitabu hiki, kitabu cha Mcha Mungu kutoka Gerezani, kitabu hiki sitakisambaza kwa watu. Nataka kwanza kiwafikie watawala na wenye mamlaka, kwa sababu anasema Mbarikiwa, we mambo yote ukishayaona unasema hadharani. Sasa hiki nataka kiwafikie kwanza, kiwafikie kwanza, wasome, waone kama kuna mambo ya akili ya kuyafanyia kazi, wayafanyie kazi. Lakini wakaa kimya, najua ni kitabu kitakachoonyesha pia kuna wanadamu tuliwahi kupita na tukaacha alama ya mapito tuliopita, tuliopigania ubinadamu kwa sura ambayo vizazi na vizazi vitakavyokuja vitaona kulikuwa na haja kuwemo binadamu kama hawa. Na inawezekana alama ya kuishi kwetu ikawepo miaka mingi. Sisi ni wale twaweza kupotezwa, twaweza kuuawa, twaweza kufungwa miaka tukiwa na miaka 20, 30, 40, 41, 45, lakini tukaishi miaka 200 mbele. Kwa hiyo kitabu hiki karibuni hapa nitawapa taarifa kwamba nimeshakifikisha kwenye mamlaka zinazohusika, na pengine hata wamechukua hatua gani, lakini kama sitakuja kukiongelea kwa sababu nitawekwa eneo nisiloweza kukiongelea, na hakika watoto wangu watakuja kusoma ukurasa kwa ukurasa. Moyoni mwangu nasikia amani, kwa sababu wajibu wangu juu ya mwanadamu nimeutekeleza. Ikiwa nitaendelea kuishi, nitaendelea kufanya kila lililo haki na jema lililotakiwa nilifanye kwa namna na lengo na nguvu na uwezo ule ule. Lakini Ikiwa hatutakuwa hai, hatutakuwa salama, hatutakuwa mahali penye usalama, basi moyoni nina amani ya kutosha, sina hofu mbele zake. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, mhukumu wa mwisho na msemaji wa mwisho yu karibu kuja, bila kujalisha mikakati, mipango na kunogewa kwa mambo juu ya wanadamu. Yesu yu karibu kuja. Ni maana ya neno Maranatha.